Kwa upendo wa Kristo. Jambo la kwanza ninawashukuru sana kwa sababu nilipowaadi kwa hii group mlikubali tuwe kitu kimoja. So welcome everybody and God bless you. Majina yangu I will repeat again, na inaitwa Apostle Zack Kuboba, na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, amenihifadhi katika neema yake na nimezidi kumuona katika maisha yangu, siwezi nikalalamika. Na kama nilivyokuahidi na nikakueleza makusudi ya hii group ni kuliongea neno la Kristo kila siku, na sio tu kwa sababu makanisa yamefungwa. Tutaendelea na hili jambo na tutakuwa a big family ambayo inaweza ikashikiliana kwenye maombi, ambapo unaweza ukaleta request ya maombi kwenye hii group na tukakuombea wote, kwa sababu ninaamini kwa wale watu niliowaadi kwa hii group ni watu waombaji na ni watu ninaowaamini katika imani yao. So tuendelee jinsi tumekuwa tukianza na jinsi tutakavyoendelea. Kuna mambo mengi sana utayasoma, and I'm going to share my experience, mambo niliyoyapitia katika life, mambo niliyokutana nayo, na ninajua itakuwa kwa msaada mkubwa kwa maisha yako, kwa sababu si vizuri iwe ya kwamba nitaondoka dunia hii miaka yangu itakapofika bila kuwa nimewanasha wengine katika anointing ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yangu na katika elimu ambayo nimeisoma kwa shida nyingi na kwa vita nyingi. Kwa hivyo uwe upelekane na mimi. Na tulipoanza nililisoma neno la Kristo na nikasema ya kwamba mwanadamu hahitaji kusema ya kwamba yeye anahitaji Mungu peke yake. No, mwanadamu anahitaji na wanadamu wenzake, na that's why ni lazima mwanadamu aelewe kuishi na wanadamu wengine. Na nikalisoma neno la Kristo kwenye kitabu cha Luke chapter 2 and verse 52, nilipost kwa group na inasema hivi: and Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man. Kwa hivyo issue ya mtu kusema anamhitaji peke yake, hiyo haiwezekani. Hiyo ni kutoelewa namna gani, kwa sababu mwanadamu aliumbwa asaidiane na mwingine. Inawezekana katika nyakati kama hii watu wamewekwa kwenye manyumba juu ya hii janga la corona. Kuna mtu anasumbuka maybe hana chakula, kuna mwingine anasumbuka hana maji, na inawezekana mimi niko na debe mzima ya unga. Kwa hivyo kama ungeliongea nitakugawia na kidogo. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao hawaogopi kusema shida zao, na ningekusihi mpendwa, usiogope kusema shida za kwako, hata kama utaogopa wanadamu wasikuongelee. Wanadamu hata saa hii wanakuongelea, ni vile ripoti haikufikii kile wanasema kukuhusu wewe. So when you have problem, hata wasungu kwa kimombo wanasema problem shared is half solved. Kwa hivyo usinyamaze kwenye nyakati hii ambazo tunazoziishi. Hii si ile wakati mtu alikuwa anatoka kwao ama anatoka mahali ameolewa anaenda kutembea kwa anti yake, ama unakuja kwangu kuishi kwangu. No, lakini kuna njia ambazo zimekuja na maendeleo ambazo ni social media, ambazo ni simu. Unaweza ukaongea na ndugu yako, jirani yako, ukamweleza kile ambacho kinakubother, na hiyo kitu ya ku speak itazuia kitu inaitwa depression, itazuia vile unakuta watu wengine kichwa imeruka. Na hiyo ndio makusudi ya hii grupu ya kwamba tunapoliongea neno la Mungu tutaombeana, we utaniombea na mimi nitakuombea, na at the end of the day, kama tumepeleka maombi yetu kwa Mungu, ni lazima tutapata majibu. Kwenye andiko nililolisoma ni ya kwamba Yesu pamoja kuwa ni mwana wa Mungu hakukuja akasema yeye anataka tu power, anointing, mimi kuomba, mimi ni kufunga. No. Anasemekana akapata veva hata kwa wanadamu. Hakuna vile unaweza ukapata veva kwa mtu yule ambaye hamuongeleshani na hamukutani, kwa sababu ndio veva iingie, inaanzia na kitu inaitwa fellowship. Na hii fellowship si lazima watu kukutana, ile kuongeleshana. Unaongea na Mwai akiwa mahali yupo, unaongea na Ann mahali yuko, unaongea na Wangari, unaongea na mwingine, na once tunaongea kwenye hii group itatutia nguvu Na kwenye imani zetu we are going to come out very strong, hata kama watu wanaona kana kwamba hatuendi makanisani. Kwa hivyo ndio nimezidi hata asubuhi ya leo kuliongea neno la Kristo, nikasoma kwenye kitabu cha Deuteronomy chapter 20 ambayo ni 10 commandments. Ukiangalia first four commandments ni za Mungu akiwaonyesha wanadamu vile wanafaa kurelate na yeye Mungu. Alafu commandment ya tano, it is the only the commandment ambayo iko na promise ambayo muheshimu baba na mama na siku zako duniani zitaongezeka. That is the only commandment ambayo ina promise. Kutoka tena commandment ya sita mpaka ya 10 ni vile mwanadamu atarelate na mwenzake. Kwa hivyo kuwa na ushirika na kurelate jinsi tutakavyokuwa tunarelate kwenye hii group ni kitu cha muhimu zaidi, na Mungu awabariki. Na nitakuwa ninawaletea mahubiri haya kila siku kwa wale walio na bados, na Mungu awabariki muwe na bados. Ninataka nikuombee mpendo kwenye hii group. Baba yetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mpendwa. Ninakabidhi kila mmoja mikononi mwako, katika njia zao na katika kazi za mikono yao upate kuwabariki. Ninaomba neema yako na damu yako ikanene mema juu yao. Ninainuka kinyume na nguvu zote za giza. Ninafunga njia zote za ibilisi mwana wa uovu dhidi ya maisha ya watu hawa, na kwa uwezo wa damu ya Kristo ninawafinyika na neema itakayowapa ushindi. Shalom, na Mungu akubariki.